Kinachoumiza zaidi, nipo peke yangu, sipo na mume wangu. Namkumbuka sana mume wangu, ifi yangu.
Sawa wifi, lakini sio kukaa una huzuni kiasi hicho kweli. Kama vile yani kama vile unaishi peke yako.
Hapana. Nashukuru hata wewe unanipenda ifi yangu. Unanipenda sana, unaonyesha kunijali. Lakini kwa nini dadako hanipendi? Kwa nini dadako ananichukia?
Kwa kweli hapo sielewi kwa nini nakutesa. Lakini wifi, kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Niambie.
Lakini usije kusubutu kumwambia mtu yote yule.
Kitu gani?
Hivi unaelewa kuugua kwa mama chanzo ni dada?
Dada.
Na hata kupotea kwa dada Mona, unaelewa kuwa chanzo kama ni dada?
Kivipi?
Na hata kifo cha mume wako ambaye sisi ni kaka yetu, pia chanzo ni yeye mwenyewe.
Kwa nini sasa anasema mimi ni mchawi? Kwa nini anasema mimi nilimuua mume wangu?
Naye yote sawa, haya yote anayokufanyia ni makusudi, ni kwa ajili tu ya kukupa sifa mbaya. Na usione watu kukanyaga hapa nyumbani ni kwa ajili yake mwenyewe dada yangu. Unatakiwa kutumia vilivyo kile ulichonacho. Wifi yangu, bado una nafasi ya kufanya jambo.
Nini cha dada haraka haraka?
Shikamoo dada.
Marahaba. Hivyo nilishakwambiaje? Eh? Nilishakwambiaje? Nilishakwambia acha kunaongea na huyu mpumbavu. Hivi nini naongea hauyaelewi au unaelewa? Eh? Haya ndani tena naomba ukome kwa unanifuatilia. Sina cha dada sasa hivi hapa. Naomba nisalimie mwenyewe.
Wifi? Wifi? Wifi?
Wifi yangu mpendwa, nimekuandikia haya machache katika mengi yaliyojificha. Kama nilivyokuambia hapo awali, chanzo cha matatizo yote ni dada yangu Mwadawa. Amehusika na kifo cha kaka Juma, pia amesababisha kupotea kwa dada Mona. Nimeona nikujulishe haya ili usiwaze sana na kuumia kwa mawazo. Ninaamini baada ya kukuambia siri hii, najua dada yangu atanifanya kama alivyowafanya ndugu zangu. Nimeshinikizwa na dada Mwadawa kuondoka. Panapo majaliwa tutaonana na kuomba fikisha taarifa hizi kwenye uongozi wa kijiji ili watu wote wafahamu jambo hili. Nakupenda sana wifi yangu. Ni mimi wifi yako Pendo.
Naam kaka.
Unajua kulikuwa na kitu nilikuwa nakiwaza hapa sasa hivi asubuhi.
Eh.
Kuna hawa watu ambao tuliambizana kuweza kuwapata kwa ajili ya kutusaidia, hawa wanaolima sijui daladala hawa.
Ah, sawa.
Si naweza nikawapatia wapi? Maana nilikuwa nahitaji hili shamba lingeweza kulimwa moja kwa moja.
Kwa siku gani labda?
Nilikuwa nawahitaji leo, maana sasa hivi muda huu nataka niteremke kule chini mbugani.
Sawa. Eh.
Kuna mambo kidogo ambayo nataka niende nikayafanye fanye huko, alafu basi baadaye ningelipenda kama ningeweza kuwasiliana nao hawa, ingelifurahia sana. Sasa sijui tunaweza tukawapataje.
Ah, kuwapata wenyewe wanaweza kupatikana, ila sasa.
Oh, sawa, karibu. Habari. Mbona najisikia mnyonge? Kwema lakini. Mungu wangu. Sala, ni kweli haya yaliyoko hapa?
Umesema kwamba unahitaji barua ya kukutambulisha unakoelekea.
Ndio, mimi nilikuwa nahitaji barua maana nilikuwa naelekea mjini na kule mjini sina ndugu na sina wenyeji wowote ule.
Okay, ni vizuri kwa sababu unahitaji mwongozo wa pale unapotoka, kama umetoka kwenye usalama na unakokwenda, hata kama ukipata shida chepesi kusaidiwa. Sasa cha msingi ambacho mimi nakiona hapa, nenda kwa katibu umwambie akuandikie barua, alafu ilete niigonge muhuri, sawa? Itakuwa ni vizuri kijana, sawa?
Utakuwa umenisaidia sana.
Kwa hiyo jitahidi sasa ufanye hivyo. Wewe nenda. Nenda.
Basi mimi nashukuru.
Haya, haina shida. Karibu.
Asante.
Vijana wameanza kukimbia hapa kijijini.
Hodi.
Oh, karibu.
Asante, asante mwalimu.
Karibuni ndugu zangu.
Ndio, habari za saizi mwenyekiti?
Salama hali vipi?
Bana salama kama kabisa.
Ah, kwema. Vipi huku mnapotoka kuna usalama?
Za hapa nyumbani ndugu mwenyekiti?
Marahaba, ujambo?
Mwenyekiti.
Ndio. Marahaba, ujambo? Kwema. Karibu mdogo wangu.
Asante sana.
Tupone jamani.
Asante kwa kweli.
Na viti vya hapa kama mnavyojua.
Usijali mwenyekiti, usijali.
Wewe mama kaa.
Karibu, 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 karibu.
Kaa mama, kaa.
Usiogope, karibu, karibu.
Karibuni.
Asante mwenyekiti. Kwa kweli mimi sikai huko tulikotoka sio kwema.
Ndio.
Sio kwema hata kidogo. Nilikuwa nyumbani hapo asubuhi, huyu binti akafika analia, na alipokuja akanipatia hii barua. Mwenyekiti, ninakuomba uchukue na wewe upate kuisoma.
Inahusiana na nini?
Isome tu mwenyekiti utaelewa. Yaani kama ulivyoshangaa wewe, ndivyo hata sisi tulivyoshangaa. Na haya maandishi yameandikwa na yule binti ambaye waliokuwa wanaishi pale nyumbani kwao. Yule aliyekuwa anaitwa Pendo ndiye aliyeandika hizo. Kaamka asubuhi, yule binti hayupo, ameondoka. Tabia kama hizi na zipo kijijini mwenyekiti. Hebu litizame jambo hili.
Binti, haya maelezo yaliyoandikwa hapa ni ya ukweli?
Ndio, kaandika Pendo mwenyewe. Hata siku moja aliwahi kuniambia hili kabla hajaondoka.
Mimi nilikuwa na wazo mwenyekiti. Inatakiwa kijiji kiweze kujulishwa kuhusiana na taarifa hii. Kwanza kuitishwa kikao. Na baada ya kikao wanavijiji waweze kuelezwa kwanza kabisa kuondokana na mila potovu za kizamani. Lazima waangalie, hatuwakatazi kufata mila za zamani za wazee wetu, ila wachukue mila zilizo njema. Kwa mwanamke yoyote yule, kufiwa ni jambo la kawaida. Pale anapofiwa na mume wake, sio kwamba aweze kunyanyapaliwa. Anatakiwa aweze kuwa karibu na watu, watu wampatie moyo, wamtie moyo.
Sawa sawa.
Na pale muda unapoisha kwa mwanamke kukaa eda, aruhusiwe basi kurudi nyumbani kwao, sio alivyokuwa amefanyiwa huyu binti.
Huyu mtu alikuwa ni mtu mbaya sana huyu. Sasa mimi nataka nikuulize mama.
Labda mwenyekiti tungekaa, usije ukasimama sana kwa muda mrefu mwishowe ukadondoka.
Ndio.
Maana hili limekwisha kutokea.
Unajua nimechanganyikiwa mpaka nimevua na unajua hii baba, yani ni shari. Tuambie binti, mpaka huu muda unafikiria nini?
Nashukuru sana kwa msaada wenu. Nashukuru sana kuonyesha ushirikiano wenu kwangu. Pia namshukuru sana huyu kijana kwa kunipa moyo niendelee kuwepo hapo, kwamba yote yataisha. Nashukuru sana na kijiji kwa kuendelea kunipa moyo. Na pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuniweka hai muda wote. Namshukuru sana. Pia namwombea sana wifi yangu Pendo kwa alipo. Mungu amsaidie aendelee kuwa hai nawe na maisha marefu, nawe mwenye mafanikio huko aendako.
Sasa mimi nataka nijue, utaendelea kuwepo hapa kijijini au utarudi nyumbani kwenu kwanza?
Kiukweli mwenyekiti, nitafurahi kama nikienda nyumbani kwanza nikapumzike. Nilikuwa naomba niende nyumbani nikapumzike.
Sawa sawa. Urudi nyumbani kwenu kwanza.
Ndio.
Mtaja,
Naam.
unamsikiliza huyo binti anavyodai?
Ni kweli mimi namsikiliza, na pia Sara, usiumie kuhusiana na haya yote yanayotokea. Unajua huwa iko hivi, mchana jua huwa linawaka na baadaye linazama na usiku unakuja. Unajua jua linapochomoza mashariki huwa linaenda na kuzama magharibi. Linapozama magharibi, basi giza huingia na watu hupumzika. Kipindi ambacho ulichokipitia kilikuwa ni kipindi cha giza kwako. Na asubuhi inapofika, jua linapoanza kuchomoza, basi polepole giza huwa linawachia mwanga nafasi. Kwa hiyo wakati huu uliofika kwako ni wakati ambao niliokuahidi hata kipindi cha nyuma kwamba mambo yote yataisha na kubaki historia. Sasa ni wakati wa mwanga kwako.
Nashukuru sana.